Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema sio kila furaha unaopitia maishani ni kitu kizuri. Ni somo zuri na litakwenda kuongeza kitu katika maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter ninakaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am.
Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema sio kila furaha ni nzuri maishani. Na kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 17 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Sasa Biblia inatupa siri kubwa sana kwamba sifa mojawapo ya moyo ni udanganyifu, na Mungu peke yake ndiye anaweza kujua yaliyofichika katika moyo. Kwa hiyo moyo sio wa kuutegemea, sio wa kuusikiliza sana. Una uwezo wa kukudanganya na kukupoteza katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo katika safari ya maisha yako unaweza kupata furaha kwa maneno yatakayotamkwa toka kwa mtu au watu, lakini sio kila furaha utakayoipata ina hatima nzuri katika maisha yako. Unaweza ukaambiwa ninakupenda sana, nitakulinda, nitakuheshimu, nitakutetea katika hali zote za maisha. Moyo wako unaweza ukapata furaha, ukafarijika sana, lakini hatima ya hayo maneno inawezekana kabisa ikawa ni kilio kwenye maisha yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili uweze kujua kwamba sio kila furaha utakayopata katika maisha yako itakuwa furaha na itatengeneza hatima njema kwenye maisha yako. Hiyo itakusaidia sana. Kumbuka katika maisha yako, sio kila furaha inakupa hatima njema. Kwa hiyo unapopita katika furaha aina yoyote katika maisha yako, lazima ujiulize, hii furaha niliyokuwa nayo ina hatima njema? Au hii furaha ninayoitafuta ina hatima njema? Vinginevyo utaharibu maisha yako kwa mikono yako mwenyewe. Esau alitafuta furaha katika maisha yake, akajikuta anapoteza uzaliwa wake wa kwanza na hatima yake ikaharibika. Kila furaha unayoipata nje ya wakati wake inaleta majuto au kilio katika maisha yako. Kile kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 na mstari wa 4, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuomboleza, kuna wakati wa kucheza. Kwa kila jambo lina majira yake. Usitafute furaha nje ya wakati ambao Mungu amekukusudia ufurahi. Yesu alisema, heri wanaolia leo, maana kesho watacheka. Na hii tunaipata katika ile Mathayo 5 mstari wa 3 inaposema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Kwa hiyo wapo watu watataka kukupa furaha katika maisha yako, Au wewe mwenyewe utataka furaha katika maisha yako, lakini nje ya wakati. Ukishakuwa nje ya wakati, tambua furaha utakayoipata itaharibu hatima ya maisha yako. Yesu alitambua hili, na ndio maana alikubali dharau, alikubali kupigwa, kwa sababu yalikuwa ndio majira yake. Yesu angetafuta furaha, angepoteza nafasi ambayo Mungu alimwekea. Na wewe katika maisha yako usitafute furaha nje ya wakati, utajikuta unaingia kwenye tabu ambazo hukuandikiwa kupitia njia hiyo. Wako vijana kwa kutafuta furaha nje ya wakati wao wamejikuta wanapata furaha ambayo mwisho wake imekatiza ndoto za maisha yao. Wapo watu kwa kutafuta furaha ya nje ya muda wamejikuta wanafanya maamuzi ambayo yamewaweka magerezani. Wako watu kwa kutafuta furaha nje ya muda wao walijikuta wanakatiza masomo yao na sasa wanajuta. Wapo watu kwa kutafuta furaha nje ya muda wao wamejikuta wana madeni makubwa. Mungu anakufurahia wewe katika hali unayopitia. Hivyo kubali furaha ya Bwana iwe furaha katika safari ya maisha yako. Nehemia 8:10 anasema hivi, Bwana asema, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zako. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Sio kila furaha unaopitia katika maisha ni nzuri. Katika maisha yako jifunze sana kumsikiliza Mungu, kumuuliza Mungu, je, hii furaha ninayoitafuta ni furaha ya kweli? Ni jambo muhimu sana, kwa sababu sio kila furaha ni nzuri kwenye maisha yako. Moyo ni mdanganyifu. Kila mtu anapenda furaha, lakini sio kila furaha ina hatima njema ya maisha yako. Mungu akubariki sana kwa dakika chache ambazo umetumia kujifunza Nuru ya Maisha. Ubarikiwe sana, ubarikiwe mno, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe